Bunduki ya wapi hiyo?
Hii bunduki hii imetoka kanda ya ziwa.
Eh. Kanda ya ziwa.
Na ni mwakilishi wa kanda ya ziwa.
Aha.
Na maana nimeagizwa kanda ya ziwa, ameniagiza nenda Tanzania, Dar es Salaam.
Ah.
Ukawaambia kabisa umekuja kuwakilisha. Na maana na miezi 4 kutoka kanda ya ziwa, natembea kwa mguu mpaka nimefika Dar es Salaam hapa.
Ah. Ah.
Miezi 4. Jana nimelala guest lakini sikulala kwa ajili ya timu yangu. Na chuki sana wa Kenya.
Oh. Kwa unazungumzaje kwanza?
Na zungumzia kwanza leo wa Kenya. Yaani hawakesha hapa. Leo kwa usiku wanaondoka kwenda nyumbani kwao. 3-0.
Kwa hiyo tukuite polisi, jeshi nani?
Jeshi la wananchi.
Ah, ah, ah?
Jeshi la wananchi la watetezi yani la timu ya Tanzania.
Aha.
Yaani kwanza kwa ukiona kwanza ukisoma hapo juu utaona imeandikwaje, ukirudi huku utaona tunaye kidogo ili cha mwakilishi kutoka kanda ya ziwa.
Eh. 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 Eh, hiyo ndo unataka kuua nani? Wa Kenya au?
Hii ndio naulia wa Kenya sasa.
Hii inakaa risasi ngapi?
Yaani hii inakaa ina risasi 3.
Aha.
Hii kubwa ina risasi 7.
Inaitwaje hiyo kubwa?
Hii hapa.
Eh.
Hii inaitwa sisi kwa kwetu tunasema tukisema mambo sasa yene kaza ya mambo maoiza.
Eh. Eh.
Yaani ndio okantolo mno.
Mhm.
Ate majisoka. Kwanza agolela. Ili ajue kumbe Tanzania ndiye awiza. Lakini Mkenya ndio ngino Mkenya oingira kama mcho cha kike.
Mm.
Kwa sababu wiza kutoka naise.
Mm.
Ninga kamwanza kwa ajili ya wawakilishi ene ya tumwa nendo ka wakilishi Dar es Salaam. Bawelege Dar es Salaam tolejisoga.
Majina yako kwanza.
Kwa jina langu naitwa Mr. Ndege. Kwanza nimekuja kwa miguu.
Alafu umekuja kwa miguu. Mr. Ndege umekuja kwa miguu.
Nina miezi 4 natembea kwa mguu.
Unakula nini?
Ni kwenda kwa tuma nikutana na matunda, nachukua matunda porini na kula. Nabeba na maji kidogo. Maji naweza kufunga kwenye kamfuko, lakini kimfuko vimefichiwa vile vyeupe vile. Nilikuwa nabebea mle maji. Ili nikifika njiani nikichoka sana nazidi kunywa. Nikichoka nalala au nakaa juu ya mti nalala. Kama nilipofika pale Manyoni niona usiku sana umezidi, ilibidi nilale juu ya mti. Asubuhi saa 10 nikaanza safari. Na maana juzi ndo nafika Dar es Salaam hapa. Leo nimelala guest lakini sikulala.
Kwa hiyo mchezo leo yani matokeo unatabiri vipi?
Leo matokeo. Leo Mkenya analia 3-0. Yaani akishinda tena Mkenya mimi narudi nyumbani kwetu kwa mguu mpaka Mwanza.
Umewatisha na bunduki.
Hii ndio kwenda kwa ili kwenda kuiona kumbe hayo huyo mshikaji ametoka Ndaziwa. Kwa sababu nimekuja kufanya hii kwa sababu
Hebu ikoki kwanza, ikoki kwanza. Maana inaonekana kama bado iko sawa. Ikoki kwanza tuicheki. Test kwanza mitambo kwanza. Jamani. Jamani. Ehe.
Sasa sio mpira tena, ni jeshi.
Ehe. Ehe. Eh.
Sasa sio jeshi.
Eh.
Sasa mpira na hivyo wapi na wapi?
Kwa hiyo wewe sniper.
hii ya sniper hii.
Eh.
Yaani hii ya kumulia Mkenya.
Eh.
Pale anapofika anakaribia polini pale.
Eh.
Mimi namalizia pale pale kabla hajafika. Naanza kumalizia tu. Ili ajue kumbe nimekuwa na hasira sana.
Eh.